Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, mbele yako ni baadhi ya wanamuziki ambao wamewahi kufanya kazi kwa nyakati tofauti na marehemu Hussein Suleiman Jumbe. Kwa kuanza tu tumekutana hapa na Bwana Fadhili Musafi ambaye ni mkali wa kucharaza magitaa ya Lizi Msolo, pia ni mwimbaji na mtunzi mahiri. Bwana, habari yako?
Nashukuru, salama.
Bwana, naona leo umekuja tumejumuika katika kumaliza hili swala la hitima.
Ni kweli kabisa.
Bwana, pole sana maana kwenye msiba hatukuwahi kuonana.
Nashukuru nimeshapoa.
Kwa upande wako unawezaje kumzungumzia japo kwa kifupi tu Hussein Jumbe?
Kwa kifupi, Jumbe kusema kweli siwezi kusema maneno mengi kwa sababu nimekaa naye muda takriban miaka 10 na bendi ya Talent na nimerekodi albamu karibu 7 na yeye.
Unaweza kuzitaja kidogo angalau mshabiki aweze kuzi.
Nimerekodi Chozi la Fukara, nimerekodi Kilio cha Swaiba na nyingine nyingi tu ambazo ndo nimerekodi naye kama mpiga solo na mwimbaji pia.
Lakini kuna kitu Jumbe amekuachia katika kukaa naye kwa miaka yote hiyo 10.
Kwa kweli vitu vingi, lakini kimoja ni uvumilivu na pia upendo na wenzangu. Hichi kitu ndo kilisababisha hata mimi kuweza kukaa naye takriban miaka yote hiyo 10. Kwa kweli ana vitu vingi sana ameniachia, siwezi kumsahau.
Ukiwa Talent pale na Hussein Jumbe, ni nyimbo gani uliwahi kutunga?
Nyimbo nyingi, lakini moja Kilio cha Swaiba ambayo ameimba yeye mwenyewe peke yake na mimi nimepiga magita mawili, ambayo ni kama kiashirio chake. Mara nyingi sasa hivi inasikika nyimbo hiyo ya Kilio cha Swaiba.
Asante sana. Bwana, tuko tena hapa na Omari Tingwane. Huyu aliwahi kuwa pale Sikinde. Pale Sikinde uliwahi kukutana na Jumbe au alikuwa kishaondoka?
Mi first time kwanza nilikuwa niko na Talent kwanza, kabla ya Sikinde, kabla ya Msondo. Nilikuwa niko Talent.
Kwa hiyo baada kutoka pale ndo ukaenda Sikinde au ikawaje?
Ya baada ya kutoka pale niliingia kwenye mashindano, nilivyotoka hapo nilivyorudi nikarudi tena Talent, nilivyorudi Talent nikaingia Sikinde, Sikinde nikatoka nikarudi ya Moto Bendi, ya Moto Bendi niko Msondo Ngoma sasa hivi.
Kwa hiyo kumbe kabla hujaenda kwenye mashindano ya Club la Leo Show ulikuwa ushaanza muziki tayari.
Ya nilikuwa nimeanza mziki tayari kwa sababu nilikuwa na mzee pale alikuwa ndo teacher tena, utafanyaje, na kwa sababu yeye ndo alikuwa anatukochi nini, ndo hivyo, na mpaka pia nashinda kule ni mchango mkubwa wake sana, umenisaidia sana mpaka nashinda, na mpaka siku ya finali yeye mwenyewe alikuja kule.
Kwa upande wako Jumbe amekuachia kitu gani?
Mimi nasema of course ameniachia vitu vingi sana, kwa sababu wakati niko pale Talent amenielekeza vitu vingi sana, misingi ya uimbaji, misingi ya uimbaji, misingi ya utunzi, yani vitu vingi sana amenielekeza. Yani kiukweli pengo ni kubwa liloachiwa.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, bado tupo na baadhi ya wasanii waliowahi kufanya kazi na marehemu Hussein Jumbe, na hapa sasa tupo na kichwa ngumu Double M1, Mohamed Mtupa. Hebu naye atatueleza namna ambavyo alianza kumfahamu Jumbe na vipi huu msiba wa Jumbe ulivyomwingia.
Kwa kweli mimi kama WM sitoweza kumsahau Jumbe. Jumbe kama Jumbe kwa mara ya kwanza kabisa kumfahamu, achilia vile yuko Msondo Sikinde mwanamuziki mkongwe. Kumfahamu Jumbe mimi kwa mara ya kwanza nilifanya naye collab nyimbo moja ambaye inaitwa Mateso. Basi kutokea pale tulifanya ile kazi ile, Jumbe baada ya kunifahamu mimi WM akahamasika. Akasema WM mimi nataka nianzishe bendi. Kwa hiyo katika watu ambao waanzilishi wewe uwe mmoja wapo. Basi haina shida, mimi nikakubali. Mimi katika wale talent bendi ukizungumza waanzilishi, mimi mmoja wapo. Tukabahatika kurekodi albamu ya kwanza ambayo inaitwa Subiri Kidogo. Albamu ya pili inakwenda kwa jina la Kiapo Mara Tatu, na albamu ya tatu Shoka la Bucha, afu then baadaye nikaa na maisha mengine, lakini mengi nimepata sana kwa Blow. Na katika albamu hizo nimebahatika kuingiza nyimbo tatu. Nilipiga Vituko vya Mama Mkwe, Vituko vya Mpangaji na Subiri Kidogo yenyewe. Mtunzi nilikuwa mimi. Basi kwa kweli sitomsahau Hussein Jumbe, mambo mengi sana alikuwa amenifundisha ili uwe mwanamuziki mzuri, mambo gani ambayo unatakiwa uwe nayo. Kwanza ushirikiano, pili nidhamu, tatu usio na dharau. Yaani usimdharau mtu.
Kitu kimoja ambacho alikuwa anakisisitiza sana, hata yule mpenzi anakuja pale akikwambia kitu msikilize. Kwa vile vitu navifanyia kazi na naona kweli katika maisha mengine huko ambao nipo katika mziki. Kwa hiyo namtakia kila la heri Hussein mwana wa Jumbe. Mengi amenifundisha na anazingatia, mbele yake nyuma yetu, kazi ya Mungu haina makosa.
Umeshiriki nyimbo nyingi sana na Hussein Jumbe pale. Ni nyimbo gani ambayo mpaka sasa hivi ukiisikiliza inaweza kukutoa machozi, unamkumbuka zaidi?
Katika nyimbo ambazo tumeimba pale nyingi, nikikumbuka hasa ile Dilema. Dilema. Yaani huwa nakumbuka mbali sana Dilema ile.
Ya Fadhili Musafi hiyo.
Dilema. Fadhili Msafi alitunga pale nimeamua kunyamaza.
Dilema ile ya Jumbe ambayo namba moja yake ni ya Sikinde.
Mama yangu ya ile Dilema hiyo, ile kuna ile Dilema hiyo, subiri kidogo nyuma pazia. Unaona eh? Lakini Dilema ndio wanaipenda sana, afu nafikiri hata mimi baadaye nifanyie remix ile nyimbo kwa sababu ina maneno mazuri na makali sana.
Kwa upande wako unaona kuna kitu gani ambacho wasanii wengine hawana lakini Jumbe alikuwa nacho peke yake?
Mimi nafikiri kwa ambacho Jumbe alikuwa nacho peke yake ni ule uwezo wa kuishi na nani na watu. Uwezo wa kuishi na watu. Jumbe ana uwezo kuishi na mtu yoyote, na hata mtu akija katika aina yoyote aweze kumdharau, atafanya baadaye aweze kujua na akawa yuko vizuri tu. Yaani kama nilivyokuwa mwanzo, hana dharau, mtu yote akija anamsikiliza na mtoto anaweza kumsaidia. Lakini wana muziki wengine wengi unakuta sometimes mtu kumsaidia mtu inakuwa shida, lakini ule uwezo na kipaji hicho Mungu alimpa.
Asante.
Nashukuru sana.
Bwana Rajabu Saidi Rijo Voice.
Yes.
Bwana ndugu mtazamaji, nafikiri sio sura ngeni, japokuwa ni anachipukia kwenye muziki wa dansi, lakini ameshaanza kuwa nguli na yeye. Yuko pale Msondo mwaka wangapi?
Of course unaenda wa sita sasa.
Basi ameshakuwa nguli na kuna wakati naona unaimba kama Jumbe.
Ni kweli kabisa.
Yaani unagusa zile maina zake Jumbe.
Yeah, naimba kama Jumbe nikiwa na maana kwamba napenda vile ambavyo anaimba, lakini pia ni mtu ambaye mimi ndo role model wangu. Yeah, role model wangu kwa sababu tangu nikiwa sijajiunga na bendi yoyote, yeye ni mtu ambaye nilikuwa namsikiliza. Lakini pia bahati nzuri, kabla pia sijajiunga na bendi yoyote, nilishawahi kupita kwake, alikuwa ananiita nyumbani pale, ananielekeza na mimi namuelekeza. Na kama nikupe tu exclusive ambayo hujaipata kokote. Mimi niliwahi kutunga wimbo nikiwa siko bendi wala siko talent, lakini niliwahi kutunga wimbo wa talent. Unajua wimbo gani? Kuna wimbo unaitwa Uniamini bila ya maandishi kwa sababu tumetoka mbali. Ule wimbo niliutunga mimi na Jumbe, tulikaa single room kwake pale.
Okay.
Yes, kwa hiyo alikuwa ananiamini before hata sijaingia bendi wala sio mwanamuziki wa bendi, ila aliamini uwezo wangu.
Lakini kabla Jumbe ulianza kumjua wapi? Kabla ulianza kumjua kwenye wimbo upi hadi ukaanza kumshabikia?
Jumbe ni mwimbaji mkubwa na ameimba nyimbo nyingi sana ambazo ni nzuri, ikiwemo Ajali, ikiwemo Nachechemea. Kipindi hiko bado sijakuwa najua hii Ajali ni ya wapi na Nachechemea ya wapi. Nyimbo ambazo nilikuwa nazipenda ni hiyo Ajali na Chechemea. Nilikuwa nazipenda zaidi, ndio nilikuwa nazisikia kipindi hiko sijajiunga na mabendi ya.
Sasa hivi Jumbe hatunaye tena. Unafikiri tasnia ya muziki wa dansi itamisi nini kutoka kwa marehemu huyu?
Jumbe ni mwimbaji ambaye mi huwa napenda kumuita Master Feeling. Yaani nikisema Master Feeling maana yake yeye kwanza alikuwa akiimba kile anachokiimba, hata kama walikuwa watu 10 wanaimba katika wimbo mmoja, lazima utakiona cha Jumbe. Hiki ndio kitu ambacho aliniachia hata mimi. Aliniambiaje, unapoimba katika bendi ama katika mjumuiko wa watu wengi, hakikisha ile melody pamoja na verse ambayo umeitengeneza wewe ipite ama iwe na ladha kuliko mwingine yoyote. Hiyo ndio ilikuwa silaha ya Jumbe, na of course naitumia mimi mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo kitu kipekee ambacho nakimiss kwa Jumbe ni kwamba yeye alikuwa ana uwezo wa kuweka upekee katika watu 10 ukamuona Jumbe.
Kwa waimbaji wa sasa unamwangalia nani kwenye kuziba pengo lake?
Kwanza mimi siamini kama kuna kitu kinaitwa kuziba pengo, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuwa kama fulani, isipokuwa kuna kile kitu kinachoitwa kwamba yeye ameondoka, amewaacha vijana na wapo ambao amewaamini, na yeye mwenyewe alishawahi kuongea kwamba wapo watu ambao wanaweza wakafanya kile ambacho yeye anafanya. Lakini unapozungumzia kufanya kama Jumbe, yani kwamba umeziba pengo, mimi siamini katika kuziba pengo, ila ninachoamini ni kwamba unao uwezo wa kufanya at least ukafika kiwango fulani. Yes, lakini kuziba pengo sio kweli.
Asante sana.
Sawa, asante, shukrani sana.